Sasa tunapopanda miti hii bado tunapaswa kuelimishana na kupanga sheria za kutunza miti hii. Hakuna haja ya kupanda mti leo halafu baada ya miezi mitatu tunafika hapa mti haupo au umekauka. Sababu mti umepandwa kwa gharama kubwa sana. Yaani umezalishwa kwa gharama kubwa sana. Tumepoteza muda mwingi kuja hapa ambao tutaka tufanye kazi nyingine, lakini tumekuja kuupanda. Sasa unapokufa maana yake hatujafanya kazi ya maana. Kwa hivyo thamani ya miti hii au thamani ya kazi ya leo ni kuhakikisha kwamba miti hii inadumu. Kwa hivyo kila mmoja ahakikishe kwamba anachangia katika utunzaji wa miti hii.
Hata mifugo inayozurura pale mjini, kwanza kwa utaratibu pale mifugo mjini haitakiwi izurure. Kwa hiyo nasi tumeweka utaratibu kuanzia sasa mifugo tutakayokuwa tunaiona mjini tumeshaanza kukamata, utaratibu unafanyika. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana ya wananchi wale wenye mifugo ile. Lakini niombe tu wananchi wote ambao wana mifugo pale mjini, hatutaki kuiona mifugo inazurura. Kwa yule anayefuga mifugo basi anatakiwa aiweke ndani ya eneo la nyumba yake pale, lakini isitoke nje na kuzagaa kama inavyoonekana sasa.
Bustani ya kuzalisha miche ya miti mbalimbali mwaka 2018-19 kwa ajili ya uwezeshaji wa upatikanaji wa miche ya miti kiurahisi ndani ya wilaya. Lengo la bustani. Bustani hii imeanzishwa kwa lengo kuu la kurahisisha upatikanaji wa miche ya miti mbalimbali ndani ya wilaya. Pia kuwezesha kutoa mafunzo ya vitendo ya uoteshaji wa miche ya miti kwa taasisi mbalimbali ndani ya wilaya na kuzalisha miche itayopandwa na TFS kwenye maeneo yake ya hifadhi na maeneo mengine.
Kushirikiana na mkurugenzi tuite watendaji wote tujaribu kuwaambia basi ile miti inayopandwa iweze kupona, waweze kuwatangazia wananchi kwa ajili ya mifugo isizurure kwenye maeneo hasa ya miji miji na kwenye vijiji. Kwa sababu kuna maeneo ya uchungaji, nafikiri maeneo mengi ya wilaya ya Kiteto kuna matumizi bora ya ardhi. Kuna sehemu ya malisho, sehemu ya mashamba, makazi. Sasa miche mingi inapandwa kwenye makazi. Sasa wanapitisha inakufa na kwenye shule sana sana. Lakini nafikiri shule wakishaweka bylaw zao, wakikamata baadhi ya mifugo, nafikiri wataacha kuzurulisha mifugo.
Miti hapa Kiteto hasa tatizo kubwa ni mifugo. Mifugo hapa mjini inazagazaga ovyo sana. Na hiyo hasa ndio hasa inaacha miti. Watu wanapanda miti baadaye, maana huwezi ukailinda mti ukae hapa hapo uilinde, haiwezekani. Lakini mifugo inazagaa ovyo, ukija baadaye unakuta mti uliopandwa umeshanyofolewa.
Tunapanda miti, mifugo inazurura, inakula miti, hakuna udhibiti, hakuna mtu wa kusimamia hizo sheria. Sasa ni kuna haja sasa ya kutungwa sheria ambazo ziwe zinasimamiwa na hizi mamlaka ya serikali za mitaa, na ikiwezekana basi hata mtu mmoja mmoja, kwamba kutengenezwa kwamba atakayekuwa amemkamata mfugo wa mtu ambao umeharibu miti, inawezekana sasa ikaondoa hii kasi ya uharibifu wa miti ikawa ndogo kidogo.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!